Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika ndugu yangu, somo letu la leo tunakusudia kuelezea mti wa muogo, kisamvu au sombe. Mti huu wa muogo ni mti ambao una mambo mengi ya maajabu, lakini ni mti ambao pia ukijua kuutumia unaweza ukafanya mambo mengi sana katika ulimwengu ambao tuliokuwa nao. Lakini mimi nitakugusia tu faida chache, huenda tatu hata tano kwa uchache tu. Zingine nitakuwekea uwazi kabisa ili uweze kufahamu na uweze kujua mti wa muogo una maajabu gani. Lakini kumbuka kwamba mti wa muogo ndio mti ambao huwa kila kitu chake kina faida. Katika mti wa muogo kila kitu chake kina faida. Majani yake mboga, jiti lake la katikati lile vile vile kuni, watu wanatumia kwa maana ya kuni, ndivyo hivyo Mzizi wake kule wa chini pia vile vile ni nini? Ni chakula. Watu wanatumia unga ule. Lakini japo nimekueleza namna hiyo, hiyo katika faida tu yenye kueleweka ya kawaida, lakini kuna faida zile za ndani sasa zilizojificha, ndio nakutolea na kupa. Moja katika faida ya mti huu wa muhogo. Muhogo ni mti ambao kwanza, siri ya mti wa muhogo, nyumba ambayo au mtu ambaye amepanda mti wa muhogo nyumbani kwake, huwa wachawi wanakasirika. Kwa nini kapanda mti wa muhogo? Hiyo ni faida ya kwanza ya mti wa muhogo. Lakini muhogo pia vile vile ni mti ambao jiti lake lile la mti wa muhogo, kama atapigwa nalo mtu ambaye anafanyiza uchawi akakamatwa, ukamkamata ukampiga nalo pap, basi huyu mtu umempoteza. Hilo ni mti wa muhogo. Lakini mti wa muhogo, bado tuko hapo kwenye muhogo. Mti huu una maajabu makubwa sana na una mambo mengi sana. Lakini yote haya Mungu mwenyewe ndo kaweka maajabu hayo kwenye mti huo. Kwa hivyo mti wa muhogo pia vile vile yale majani yake machanga ya mti wa muhogo, majani machanga, chukua majani machanga ya mti wa muhogo yaponde, alafu vile vile tumia kwa ajili ya kukoga. Basi moja katika faida yake inakuwa ni dawa nzuri sana, sawa, ya mvuto. Huu ni mti wa muhogo. Mvuto kwa maana ya kupendwa, kukubaliwa. Hiyo ni njia fupi tu ninayokuelekeza hapo. Lakini mti wa muhogo pia vile vile inasaidia kwa mtu ambaye mwenye tatizo, ana tatizo la nyota, tatizo la nyota, nyota yake imechafuka. Tunaposema nyota imechafuka, basi nafikiri inaeleweka Kiswahili hichi. Nyota imechafuka, maana yake mwili wako umechafuka, bahati yako ya asili imechafuliwa. Sasa kama una tatizo la namna hiyo, chukua mti wa muhogo. Lakini hapa sasa kwa ajili ya kuweza kutengeneza nyota yako, bahati yako, mambo yako yaende vizuri, maanake lazima utachukua mti wa muhogo pamoja na zeiti. Yaani kuna zeti maalumu ambayo inatokana na mti ambao unaitwa mkubaliwa. Baada ya kuchukua zeti hii, unaona, changanya na zeti ya mkubaliwa. Hii zeti mimi nimeiita kwa jina la mkubaliwa kwa sababu ina kazi kubwa sana ya kumfanya mtu kuweza kukubalika, kukubaliwa juu ya mambo yake mbalimbali. Kwa hiyo unachanganya na unachukua sehemu ya mti wa sombe kwa maana ya muhogo, kisha unachanganya katika zeti ya mkubaliwa. Na zeti ya mkubaliwa inapatikana katika ofisi zetu maeneo ya Tabata Kisiwani.
Ukichanganya alafu kisha baada hapo unatumia hii, itakufanya wewe uweze kuipandisha nyota yako na bahati yako iwe katika hali nzuri kabisa kabisa. Lakini pia mti huo huo wa muogo ni mti ambao hata ukitaka kumkamata kwa maana ya mchawi ukamtega kwa masaa maalumu ili ukaweza kumkamata, unamkamata. Huu ni mti wa muogo. Na mti wa muogo pia vile vile ule mzizi wake kama utachanganya, kwa maana muogo wenyewe ukachanganya na mizizi ya mgomba. Kuna mti unaitwa mgomba au mdizi. Na siku nyingine Mwenyezi Mungu akinijalia tutazungumzia maajabu ya mdizi. Mdizi nao ni mti ambao kila kitu chake unachokiona kwenye mdizi kina kazi. Kila kitu chake, maji yale ya mdizi yale yana faida, pia vile vile majani yale ya mdizi yale yana faida, kiini cha katikati cha mdizi kina faida, mizizi ya chini ya mdizi ina faida. Huo ni mdizi huo. Ndizi zile tunatumia kwenye kula, lakini ndizi vile vile pia vile vile zina faida. Kuna lile dude linakuwa kama vile jekundu pembeni hivi ya mdizi, pia lina faida. Kwa ukiangalia mdizi pia wachawi wanautumia kuleta matatizo, lakini mdizi ni tiba kubwa na ni mti mkubwa kiboko ya wachawi. Lakini leo nipo kwenye muogo, mdizi tutazungumza siku nyingine japo kwa uchache insha Allah. Kwa hivyo mti huu wa muogo una faida nyingi na una mambo mengi sana. Hapa nakutajia tu kwa uchache na kwa kidogo, ili na wewe upate ufahamu, uanze kuzinduka, ili hata huko ulipo uanze sasa kuufuatilia zaidi muogo una faida gani. Sio tu utumie kwa ajili ya kula tu peke yake. Lakini mti wa muogo ni opo la uchawi. Sawa? Kwa maana kwamba kama umetegewa uchawi mlangoni kwako, unaweza ukatoka ukakuta kuna mauchawi yamewekwa. Sasa wewe ufanyeje? Moja katika njia nyepesi ya kuua ule uchawi wala usikuletee matatizo, chukua unga wa muogo, weka kwenye maji, umwagie. Sawa? Au sehemu unahisi hapa kumwagia uchawi, chukua unga muogo, tia kwenye maji, pigia deki lile eneo, basi ule uchawi wa ule lile tatizo unakuwa umelimaliza. Huo ni maajabu ya mti wa muogo. Lakini pia huu mti huu wa muogo pia vile vile ni pia inasaidia hata mtu ambaye amepangwa kuchukuliwa msukule. Sawa? Inawezekana kuna mtu amefanyiwa ule uchawi wa kutaka kuchukuliwa msukule, kufanywa ndondocha. Na huu msukule uko namna nyingi. Kuna msukule ambao hai na msukule ambaye aliyekuwa anaonekana amefariki. Ama kwa maana msukule hai ni mtu ambaye inawezekana unatembea, haujafa, watu wanakuona, lakini tunakuita msukule. Kwa sababu gani? Wewe akili yako unafanya si kwa wewe matakwa yako, bali ni kwa kama watu wamekuremote. Umekuwa kama vile skrini, mtu ana remote akibonyeza chui basi nawe unakwenda hivi. Akibonyeza chui basi yani maana yake mambo yako unafanya kwa kurimotiwa. Mtu anabonyeza wewe ndio unafanya kule, si kwa akili yako mwenyewe. Nasema wewe pia una tatizo la msukule hai. Lakini pia imegawanyika sehemu nyingi sana hili jambo la kimsukule hai. Wako watu wengine katika maisha yao wanateseka katika hali ya namna hiyo. Lakini tunakusudia hapa, wewe kama umefanyiwa uchawi wa kimsukule, basi moja katika tiba yake unachukua unga wa muogo na unga wa ndizi na dawa, baadhi ya dawa fulani kama dawa 5 au 6. Unga, lakini lazima ipatikane unga wa muogo na unga wa ndizi. Ndizi zile na baada ya kutengeneza inapatikana unga wake. Kisha baada ya hapo, baada ya kuchanganya, zikachanganywa na hizi dawa zingine kama 5 hivi. Kisha baada ya hapo utatumia wewe mtu ambaye umechukuliwa, unataka kuchukuliwa msukule. Na mara nyingi sana mtu ambaye huyu ambaye anataka kuchukuliwa msukule, anawezekana usiku kalala, siri yake ukimuuliza na kuambia siku moja nimelala nimesikia naitwa fulani nikaitika. Unaona, nikatoka mpaka nje, hatimaye mtu sijamuona nani aliyekuwa ameniita. Tunasema huyu mtu amefanyiwa uchawi wa kuchukuliwa msukule. Lakini uchawi huu ni mbaya sana.
Ni uchawi ambao unawanyanyasa watu, unawatesa watu, na watu wengi wanateseka katika ulimwengu na katika dunia tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo kama utaona wewe una dalili au ndugu yako amechukuliwa msukule, basi moja katika tiba yake ni hiyo, lakini lazima vichanganyio vyake vikamilike. Kwa hivyo huo ni mti wa muogo. Ni mti ambao una faida kubwa sana, una mambo mengi sana, na naweza nikakwambia jambo la mwisho la mti wa muogo, na wewe utalifanyia utafiti huko, sawa, uweze kuona. Fanya utafiti, kwa sababu kanuni za ilmu zilivyo, hutakiwi kupinga kitu kama ukijui. Unapoelezwa jambo lifanyie utafiti, alafu utaona maajabu yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, mti wa muogo pia vile vile ni mti ambao unasaidia kurudisha kimvuli. Kimvuli kama umechukuliwa kimvuli chako. Pia vile vile mtu akitaka kuchukuliwa msukule pia anachukuliwa kimvuli chake katika njia za kishirikina. Na matokeo yake vile vile huyu mtu aliyechukuliwa kimvuli unaweza ukamkuta mtu atachafya, hayapigi chafya. Na pia maana nyingine ya kuchukuliwa kimvuli, muda mwingine tunasema ni kwamba mtu huyu nyota yake imezikwa. Nyota imezikwa. Maana yake kule kuchukuliwa kimvuli, moja katika tafsiri yake, mtu anapokuwa amesimama sehemu, sawa, ile sehemu ya kivuli chako ambacho katika ule mwangaza wa jua, so umesimama hivi, kuna kivuli chako cha mwili wako, basi mtu anachukua kitu katika kivuli kile ambacho yeye kinaonekana kipo cha kwako wewe mwenyewe kwa wakati ule. Kikishachukuliwa kile kitu, anafanya anavyofanya kwa ajili ya wewe kukupoteza kabisa katika dunia. Ndio utakuta mtu akisha kimvuli chake kikizikwa, na pia vile vile kwa maana nyota yake kimvuli chake kikichukuliwa na pia nyota yake ikawa imezikwa, mtu huyu anakuwa ni mwenye kuharibiwa tu maisha siku zote. Mambo yake anaweza kuona ni magumu, mambo hayaendi, anachukiwa tu ghafla ndani ya ndoa, ugomvi, ghafla ndani ya kazini anafukuzwa. Anaweza akajiuliza, mimi mbona nimesoma, kila nikitafuta kazi sipati. Muda mwingine ni kwa sababu nyota yako imezikwa au kimvuli chako kimezikwa, kwa sababu hiyo ni namna mmojawapo. Na pia vile vile mtu akishafanyiwa namna hiyo anakuwa katika hali ya mtihani sana, hali ya mtihani na hali ambayo tunasema sio nzuri kabisa kabisa, sababu ni hali mbaya, kwa sababu unakuwa wewe hauna mvuto tena, hauwezi kukubalika katika jamii, hata kama una maneno mazuri kiasi gani, unashangaa ghafla kila mtu anakuchukia. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo muda mwingine. Kwa hiyo ndugu yangu, mti wa muogo ni mti ambao una maajabu makubwa sana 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 sana. Nikikwambia sana, elewa sana, sawa. Lakini moja katika maajabu ya mti wa muogo, ule mti wenyewe wa muogo, kama unaochukua namna hii, yale majani yake, majani ya mti wa muogo hususani muogo kuna ule muogo unaitwa wa mpira, sawa. Chukua mti wa muogo, na naelekeza hili hivi ili kupunguza kasi kidogo ya baadhi ya watu wabaya. Chukua ile kile kisamvu cha mpira kile cha muogo, alafu kamua, ponda ponda, kamua ile nani yake, kwa maana ule maji yake yatakayotokea pale baada ya kukamua, kuponda ponda, ukiminya hivi kuna maji yanatokea, sawa. Chukua yale maji, paka katika uso wako. Lakini baada ya kupakaa, basi moja kwa moja kaa popote utakapokaa. Basi ndugu yangu, ulimwengu wa kichawi wa watu wabaya wenye kuwanga unawaona live kama unavyoniona. Tena sasa hivi sababu unaniona kwa mbali, lakini hiyo utawaona live hapo. Ndugu yangu, hiyo ni maajabu ya mti wa muogo. Lakini tu baada ya kutumia hivyo, kuna mambo mengi sana utayaona. Ndugu yangu, huu ni mti wa muogo, ni mti wenye maajabu makubwa. Jiti lenyewe la muogo lile, jiti la muogo, jiti la muogo, muogo wenyewe ukiushika namna hii katika mkono wako, kama ni bakola yako, unatembea barabarani kama kawaida, wala usio na wasiwasi. Basi mchawi unamuona live kama unavyomuona rafiki yako hapo pembeni, kwa maana kwamba ule ulimwengu wa kichawi hauwezi ukafichikana katika macho yako. Ni mti wa muogo.
Bado tuko kwenye muogo hapo. Kwa tunapozungumzia kwamba miti ina maajabu, hatutanii na hatusemi haya kwa ajili ya kujifurahisha midomo yetu. Tunajua hapa tunavyozungumza, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atidun. Mtu unapotamka maneno, tuna malaika hapa wapo wanaandika. Kwa tunatamka haya ili wewe upate ilmu. Unapopata ile ilmu itakusaidia huenda siku moja ukiamua kuitumia. Kwa hivyo mti wa muogo peke yake una faida nyingi sana sana sana, tena faida nyingi kwa maana ya nyingi kweli kweli. Lakini kwa sababu bado madarasa ni mengi na vitu ni vingi tunakusudia kupeana, hii ni mwanzo tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mbele ya safari Allah akitujalia afya na taufiki pamoja na akili pamoja na rehema zake, basi inshallah tutazungumza, tutachambua mimea mbali mbali. Tunakusudia tumalize mimea karibia 100 huko, mimea 99 yote tuimalize. Tuhitaji kila mmea mmoja na faida zake na maajabu yake. Lakini kumbuka, mimi nikiongea nagusia zaidi katika masala ya kishetani pamoja na ulimwengu wa kichawi, ili kuweza kukusaidia wewe uepukane na matatizo ya namna hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, ukijiona wewe una matatizo makubwa kabisa, alhamdulillah, matatizo mazito, usikate tamaa. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Allah ndio aliyeotesha miti yote hiyo, ina maajabu mbalimbali. Mungu ndio kaotesha hiyo mimea. Kwa hivyo na wewe usikate tamaa ya maisha, wala usiogope chochote. Sawa sawa, eh? Basi muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umtegemee yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Leo nimekutajia baadhi tu ya faida ya mti wa muogo. Yawezekana kwa mwingine hajawahi kusikia, ndiyo mara yake ya kwanza jambo hili. Basi moja kwa moja tulia, fanyia kazi yale niliyokuambia, alafu uone kitu gani utakachokiona. Lakini pia yawezekana kuna mwingine ndio mara anajua habari hizi, lakini nimemkumbusha na yeye vile vile. Kumbuka ni kwamba ni vizuri zaidi madarasa sababu yako ni mengi. Unaposikia hii basi pale utakapoingia katika baadhi ya mitandao ni kwamba ni vizuri zaidi u subscribe sawa sawa, ili kila darasa tunalolitoa uweze kulipata na uweze kupata faida kubwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa ndugu yangu, kwa haya machache ningependa nikupatie tu namba za simu pale utakaponihitajia muda wote, saa yoyote uweze kunipigia. Tunatoa huduma nyingi katika kituo chetu cha dua kwa watu waliokuwa nje ya nchi na waliokuwa ndani ya nchi. Wote kwa pamoja tunawasaidia. Na kuwasaidia huku hatuna maana sisi tuna mamlaka ya kumuondoshea matatizo mtu yoyote. Mamlaka hayo hatuna, ila mamlaka hayo anayo Mungu. Kwa sababu miti tunaoisema kaiumba Mungu, wewe umeumbwa na Mungu, mimi nimeumbwa na Mungu. Kitabu chenyewe tukisoma dua ile Qur'ani pia ni ya Mungu, mti wenyewe pia ni wa Mungu. Kwa tukikuombea dua tunamwomba Mungu akufanyie wepesi wa mambo yako. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anaondosha matatizo yote. Allah anasema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, kwamba wanadamu hawatotaka lolote lile isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu atake. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi. Kwa ndugu yangu, namba za simu ni kama ifuatavyo: ni 0716447727 au 0762664094. Na waliokuwa nje ya nchi unaweza ukaanza na kodi namba kwa maana +255 716 44 77 27 au +255 762 66 494. Ni mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura, natoa madarasa haya.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.